FIDA limekemea vikali ongezeko la visa vya dhuluma za wanawake kwenye mitandao ya kijamii, huku jopo kazi la kiufundi la dhuluma za kijinsia likiwasilisha ripoti yake kwa Rais William Ruto. Mkurugenzi mtendaji wa shirika hilo Anne Ireri amedai ripoti nyingi zilizotolewa tangu mwaka 2022 zinaonyesha kuwa wanawake wengi wamepitia dhuluma za kimtandao. Akizungumza katika hafla ya kuadhimisha miaka 40 ya shirika hilo katika eneo la Diani katika kaunti ya Kwale, Ireri ameitaka serikali ya kitaifa kuhakikisha kuwa haki za wanawake zinalindwa kupitia uundaji wa sheria thabiti. Ni kauli iliyoungwa mkono na gavana wa kaunti hiyo Fatuma Achani aliyewaonya wakazi wa Kwale dhidi ya kutumia vibaya mtandao na kuwasilisha malalamishi yao kwa taasisi za uchunguzi.
FIDA imetoa ripoti nyingi sana kuhusu online violence, ukiangalia ile ripoti yetu ya 2022 elections, na zaidi ya hapo tumekuwa tukikuwa mstari wa mbele kuwahimiza haswa serikali kuu kupitia waziri wa masuala ya communications, ICT na pia gender, tuwe na masuala ya kutighten sheria ili pale ambavyo tumesikia ukiwa na shida na mimi usiende mtandaoni kunivua nguo, kuna njia ya kuweza kufuata haki zako. Na wale ambao wanaweza kujificha, those who hide behind the keyboard, that we have tighter laws on cyber security and misuse of computers.
Yule mwenye anaandika kitu kibaya mtandaoni ajue pia yako na mama na ako na watoto atazaa, kama hajazaa atazaa. Hii ukiipendelea itakuja pia kudhuru familia yako. Naona ni kitu ambacho we should stop. Kama uko na issues, ofisi yangu pia mimi iko wazi. Mtu ambaye ako na grievances anakuja kwa ofisi na tuna handle hiyo. Na kama unaona governor ameenda kinyume kabisa, pia institutions zipo. Kuna EACC, kuna DIS, yani kuna all the institutions ambazo mtu anaweza kupeleka mashtaka rather than kuingia kwa mtandao kuvua mtu nguo. Hiyo kisociety haileti maana, haileti raha.
We went out to find out about GBV as we understand it, about femicide, to understand what is causing it, the extent to which it is, the hotspots. But then we uncovered much more than we thought. GBV, there is defilement of children, there is sodomy, there is incest all over the place, and the victims are children. So we found very, very horrific things that are happening to girls and boys. And so we have made our recommendations.
Mbali na taarifa hiyo kwenye